Nchini ambayo imekuwa sifa kuu ya Tanzania sehemu mbalimbali duniani. Mwanahabari wetu Kisa Mwaipiana anatuarifu zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa, Rais mstaafu Benjamin Mkapa amesema kutokana na Tanzania kusifika kwa amani na utulivu, inapaswa kila Mtanzania kuienzi sifa hiyo kwa kuishi maisha yatakofanya amani na utulivu huo kuwa endelevu. Amesema Tanzania imekuwa ikipokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali zinazogubikwa na migogoro kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani. Hivyo amezishauri nchi zenye migogoro inayosababisha uvunjifu wa amani barani Afrika kujenga amani ya nchi zao. Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe ameuomba Umoja wa Mataifa kuliangalia kwa upana zaidi suala la wakimbizi wanaotafuta hifadhi nchi za jirani, ambapo wengi wao wamekuwa wakisababisha changamoto mbalimbali katika nchi wanazokimbilia, ikiwemo kuingia na silaha, uharibifu wa mashamba ya wazawa na kusababisha wenyeji kuishi kwa hofu na mashaka katika nchi yao.
Lakini tatizo la wakimbizi duniani limefikia upeo wa juu mno kupita miaka mingine yote, na ni kwa sababu kuna hotspots, yani kuna maeneo ambayo wakimbizi wanazaliwa mno. Nenda Iraq, nenda Libya.
Baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki kwenye maadhimisho hayo wamewataka Watanzania kuwa watulivu katika kipindi hiki cha kuelekea upigaji kura, kujiepusha na vurugu pamoja na uchochezi wa aina yoyote unaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Aidha, mkurugenzi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa UN Alvaro Rodriguez ameipongeza Tanzania kwa kudumisha amani, ambapo pia ameahidi kuendeleza ushirikiano na serikali katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo, hususan za kiuchumi na kijamii.
Wakati Tanzania tunaingia katika uchaguzi mkuu, tunawasihi sana Watanzania kwamba athari za wakimbizi tumezishuhudia katika kila nchi. Hatutegemei kwamba Tanzania izalishe wakimbizi kama walivyozalisha watu wengine.
Viongozi wa dini, lugha yetu ni amani, furaha na upendo, uchaguzi wa furaha.
Anniversary of the entry into force of the United Nations Charter. The 24th of October has been celebrated as the United Nations Day since 1948. For Tanzania this year, we have decided to celebrate it today due to the upcoming general elections of 25 October.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.